Mtazamaji wa Kismaty TV, mimi naitwa Mary Emmanuel Molel ambaye ni presenter wa Kismaty TV na kipindi maalumu nawaletea ambaye ni Kiongozi Makini. Kipindi hichi cha Kiongozi Makini ninao wageni wangu hapa mnavyowaona kulia na kushoto, watajitambulisha kwa majina yao, ambao hao ndio wako katika fursa hii ya Kiongozi Makini. Tutamtambuaje kiongozi makini? Basi tutawatambua kwa matendo yao na shughuli zao za kijamii na nini ambayo wameyafanya katika jamii, kubadilisha jamii kutoka kwenye umaskini na kuleta katika maendeleo na maendeleo bora, maana kuna maendeleo mengine ambayo sio. Lakini hapa leo niko na viongozi kutoka JR. Na ni viongozi wanachuo, lakini ni viongozi pia katika tamasha kubwa la Kismat ambalo ni Kismat Advert Media Company walilolianzisha, la tamasha kubwa ambalo linahusisha swala la college, university ambazo ni kanda za kaskazini, mikoa minne. Lakini viongozi hawa wataelezea ilo tamasha linaitwaje na ni nini hasa umuhimu wa tamasha hilo. Tuanze na kulia kwangu na kushoto kwangu, tunaona tuna wageni kabisa leo, nimezingirwa. Nina joto pande zote kulia na kushoto. Sasa nianze na kulia kwangu, utajitambulisha kaka. Mambo?
Ah, safi.
Mzima wewe?
Ah, kwema kabisa.
Uko sawa kabisa?
Nikoje?
Nasikia wewe ni kiongozi makini.
Yeah, of course, kama unavyoniona.
Nimefurahi kwa sababu umekubali, wengine hawakubali.
Yeah, unabidi ukubaliane na matokeo.
Watazamaji wa Kismaty TV wanapenda kujua wewe ni nani.
Ah, kwa jina naitwa Mukhtar Saidi, ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi ya chuo cha JR. Pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hili tamasha la Miss and Mr. College and University Northern Zone.
Asante sana. Ni kiongozi mdogo lakini ana mambo makubwa. Kushoto kwangu, karibu.
Asante.
Jina lako, watazamaji wanapenda kujua wewe ni nani, tofauti na uongozi ambao uko nao.
Kwa majina ninaitwa Selemani Kainda Abubakari, ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha JRIT, lakini pia ni katibu wa tamasha la Miss and Mr. College University Northern Zone 2021.
Okay. Hilo tamasha nilisikia sikia. Unaweza ukatupa brief kidogo kuhusu hilo tamasha kwa sababu wewe ndo katibu, unajua undani wa tamasha hilo.
Ni kweli brief naweza nikaitoa kama ifuatavyo kwamba tamasha hili la Miss and Mr. College and University Northern Zone 2021 ni tamasha ambalo limebeba takriban mikoa minne ya kanda kaskazini, I mean Kilimanjaro, Arusha, Manyara pamoja na Tanga. Lengo kuu la tamasha hili ni kwa ajili ya kuwatanua wigo mpana wa wanafunzi walioko vyuo na vyuo vya kati na vyuo vikuu waweze kujiajiri wao wenyewe, lakini pia ni kwa ajili ya kutoa ajira kwa namna moja ama nyingine kupitia tamasha hili. Na kingine ni tunatarajia kuwapa, yani it's like exposure, kwamba wawe na uzalendo wa nchi yao kupitia kukuza utalii wa ndani wa nchi. It means kwamba tuna vivutio vingi vya wanyama, wanaweza wakavisit especially Mount Kilimanjaro, tupo nayo kabisa kanda kaskazini, Lake Manyara pamoja na Ngorongoro Craters. Hivyo hii ni baadhi ya malengo makubwa ambayo tunatarajia kuyafanya kwa wakati huu.
Kuwapa wa vijana fursa.
Yeah, exactly.
Okay, tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, kama vile umesikia majina yao ni kina nani niko nao hapa, na wana uongozi mkubwa sana ambao wao ni rais wa college ambayo alikotoka JR College, na pia huyu hapa ni waziri.
Katibu.
Na tofauti na uwaziri, yeye ni mwenyekiti wa tamasha kubwa ambalo linaenda kufanyika mwezi wa 6 tarehe 26 la Miss and Mr College University
21.
2021. Na wanasema inachukua mikoa minne. Ndani ya mikoa minne, college zote, university ambazo zipo ndani ya mikoa minne watashiriki katika tamasha kubwa ambalo linaenda kufanyika. Linaenda kufanyika wapi? Watatueleza na nini ambacho linaenda kufanyika na lengo kuu la kufanya ile tamasha pia wanalo. Kwa hiyo usitoke kwenye runinga yetu ya online TV, Kismaty TV, uende ukapate nini maana ya uongozi makini.